Asifiwe. Nawakaribisha nyote katika ibada hii yetu ambayo ni ibada ya ushirika mtakatifu na pia ibada ambao tuna katika kila hali. Sijui kama Veronica ulikuwa na matangazo ya after this, so you prepare ile tueleze mambo ya program leo. Asubuhi ya leo ningetaka tuangalie maneno kutoka kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu ambao tulisomewa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ni ya 10. Tulianzia mstari wa 17 mpaka wa 24. Lakini ningetangulisha na kusema utangulizi wa hili section ya scripture ambao tunaona ya kwamba Yesu Kristo ametuma watu ama wale watu walikuwa wanamfuata katika hali ya mission. Akawatuma na akawaequip ili waweze kwenda kufanya uinjilisti ama mission katika mataifa, na akawaelezea hali ile watakayepata watakapoenda kule, lakini akawatia nguvu na akawaambia kwamba atakuwa pamoja na wao katika hali hiyo ya kueneza Injili ya Yesu Kristo. Na sasa kutoka mstari wa 17, sasa hawa watu wamerudi, wameona miujiza ikifanyika, wameona matendo makuu ikifanyika, na kwa hivyo walikuja wakiwa wana furaha kubwa sana, kwa sababu labda hawakukuwa wanajiamini ya kwamba haya yote inaweza kutendeka. Kile tunaweza soma kutoka katika hali hiyo ni kwamba wakati Mungu anapokutuma kufanya kazi, Mungu anapokuandaa kufanya kazi, anakuwezesha kufanya hiyo kazi. Hawa ni watu ambao walikuwa watu wa kawaida, ni watu ambao hawakuwa wamesoma, ni watu labda hawakuwa wanajulikana sana katika community, lakini walipotoka kwa nguvu zake Yesu Kristo na za Roho Mtakatifu walifanya miujiza. Na tunaona hapa sasa wakikiri katika mstari wa 17, tumeona hata demons, hata mapepo inatutii. Tumeona watu wakiponywa, tumeona miujiza ikitendeka. Kwa hivyo walifanya ile kazi walivyokuwa wametumwa naye Yesu Kristo. Na walipoleta hii habari kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo aliwaonya ya kwamba nimeona shetani ni kama amerushwa kutoka juu mbinguni, mjihadhari naye, kwa sababu wakati wowote mtu anapojiinua, mtu anaona anapojiona amefika, hapo ndipo shetani anaanzia. Katika Ukristo wetu, wakati umeona sasa umekomaa katika Ukristo, wakati umeona ya kwamba ni wewe, hata huhitaji Mungu, huhitaji Roho Mtakatifu, hapo ndipo shetani naye anapoanza. Kwa hivyo alikuwa anawaonya katika hali hii ya kwamba mjue ya kwamba hayo yote mmeona ni mazuri, lakini mjue hapo naye shetani amejiandaa kwa ajili yenu. Wapendwa, tumeona watu ambao wamekuwa katika huduma za Bwana wakiwa na hali, watu wanafanya miujiza, wanahubiri, watu wanaokoka, lakini wakati watakapopea na shetani kanafasi kidogo tu hivi, anawamaliza. Hii ni anatupa tahadhari ya kwamba tusijione ya kwamba ni sisi. Kila wakati tunamtegemea Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yako umtegemee nani? Roho wa Mungu. Na ukiendelea kutoka mstari wa hapo akaambia kwamba nimepewa mamlaka yote, mamlaka yote ya mbinguni nimepewa, lakini na hayo mamlaka yote nimewapea ili muweze hata mtakapokanyanga nyoka, mtakapofanya nini, mambo yale yote haitawadhuru, kwa sababu nimewapea mamlaka, kwa nimewateua. Kristo anatuambia kwamba asubuhi ya leo sisi ndiye ameteua wakati huu, ametupa mamlaka yote, nguvu zote tuko nazo katika jina la Yesu Kristo. Kazi tutakapofanya tukiwa ndani ya Kristo, tukiwa tumeongozwa na Roho wa Mungu, tukiwa tumejiachilia kwake Mungu, Nguvu zote zipo pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Na wakumbusha ya kwamba hawa hata sio wale 12, ni watu walikuwa wengi, 72 ndio Biblia inatuambia. Kwa hivyo ni watu wale tu walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, lakini walikuwa wanafanya ishara hizi, walikuwa wameona wameenda katika mitaa na kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu, na watu walikuwa nakuja kwake Yesu Kristo. Na nguvu tumepewa, lakini hii nguvu sio yetu, ni nguvu ambayo tunatoka kwa Roho Mtakatifu. Alafu akawaonya kwamba haya yote mumefurahi naye, kile tu ningefurahi ama ningeona ni ya muhimu sana katika maisha yenu. Na ndio na hata sisi asubuhi ya leo nina furaha kwa sababu majina yenu imeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Miujiza ni ya muda, nguvu zile tuko nazo ni za muda, lakini la muhimu ni kujua kwamba jina lako liko katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Yengine yote itapita, lakini wakati tutakapofunuliwa na tutakapoacha ulimwengu huu, tutaenda wapi? Jina letu, jina langu, jina lako liko katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa sababu unaweza fanya mambo mingi, unaweza mtumikia Mungu katika hali nyingi, katika miaka mingi, na mambo inatendeka na ukose kupata uzima wa milele, kwa sababu ulipeana tu nafasi kidogo kwa shetani. Mungu atusaidie tuweze kufanya majina yetu idumu katika kitabu cha uzima wa milele. Hivyo ndivyo Yesu Kristo anaambia hawa wanafunzi ya kwamba nyinyi, furaha ile kubwa si watu kuponywa, si mapepo kutoroka, lakini ni kujua ya kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Je, asubuhi ya leo una uhakika ya kwamba jina lako liko katika kitabu cha uzima wa milele? Unao hiyo uhakika ya kwamba uko katika kitabu cha Mungu, ambapo wakati utakapoacha ulimwengu huu hakika utaweza kuingia mbinguni. Na kwa sababu hiyo, na vile Yesu aliona hawa watu na vile wamefanya, akajaa na furaha. Akajaa na furaha kwa sababu hawa watu hakika wamemjua Mungu, wamemhisi Mungu, wamekuwa na uhusiano na Mungu. Sababu walipowatuma walienda wakafanya kazi. Na diposa katika mstari wa 21 anasema ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu umewafichulia siri hii. Wow. Sijui kama wewe umefichuliwa siri na Mungu, ujue siri lake ni nini. Siri ni nini? Ni kumjua Bwana na kutenda matendo yaliyo mema na kumutii kama Bwana na Mwokozi wako. Kwa hivyo akafurahi sana kujua kwamba hawa watu wamejua kweli yeye ni nani na wamejua Mungu. Ukiona hapo anasema ya kwamba umewafichulia kwamba wewe ndiye Mungu Baba, na umewafichulia kwamba ni mimi ni mwana wako. Na akasema ya kwamba hii mambo uliwaficha wale watu walikuwa na hekima wengi, uliwaficha wale watu ambao walikuwa na labda na vitu na utajiri mwingi, lakini umefichulia hawa ambao wamepeana roho zao kwako. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao walikubali kumpokea Kristo alipokuwa akiishi katika ulimwengu huu, katika hali yake, hawakujali ni nini, hawakujali ametoka pande gani, hawakujali cheo chake, lakini alipokuwa anashirikiana na wao, wakaweza kumkubali na wakaweza kumfuata kila pahali popote, na wakaweza kujua, wakajua siri za kibinguni, kwa sababu kila wakati walikuwa na Yesu, walikuwa na Yesu anawazungumzia habari za ufalme wa mbinguni. Wengine wakigojea ufalme wa ulimwengu huu, wale wengine mafarisayo na wengine walikuwa wanagojea huyu mtu ambaye ameonekana kama ako na kitu, ambaye anaonekana kama anaweza kuwa kiongozi, political leader. Lakini wao hawa walijua kwamba ufalme ule Yesu ameleta si ufalme wa ulimwengu huu, lakini ni ufalme wa nini? Wa mbinguni. Na ndiposa Yesu Kristo anasema nimefurahi kwa sababu hawa wachache ambao tuko nao wamejua siri za kibinguni. Bwana asifiwe sana. Ka mstari wa 23 anasema kwamba then he turned.
Mstari wa 23 said, then he turned to his disciples and said privately, blessed are the eyes that see. Blessed are the eyes that see what you see. For I tell you, maneno ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaye aongea akasema ya kwamba kubarikiwa ni nyinyi ambao mmeona. Jambo la kwanza, wameona. Kwa sababu walikuwa na Yesu Kristo, wakaona akifanya miujiza, na nafasi wakapewa na wao wenyewe watoke bila Yesu Kristo. Endeni mkafanye yale ninayofanya. Endeni mkatangaze habari njema, na haya itawafuata, ishara hizi zitawafuata. Miujiza itafanyika, mapepo itaondoka, wagonjwa wataponywa, viwete watatembea, viziwi watasikia, na wale vipofu wataona. Na kwa hakika walipotoka haya mambo yote ikatendeka. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema kwamba kubarikiwa ni wewe ambao umefanya nini? Umeona. Sijui wewe kama umemwona Yesu akitenda katika maisha yako. Sijui kama wewe umeona Yesu Kristo akitenda katika huduma zako. Sijui kama umeona Mungu katika maisha yako. Kubarikiwa ni yule ameona kile ambacho wameona. Akasema ya kwamba na kusikia kile ambacho wamesikia. Na kusikia. Umesikia habari njema ya Yesu Kristo? Na akamwambia kwamba kwa sababu gani manabii na mafalme walikuwa na tamani sana kuona haya na hata kusikia yale, lakini hawakuweza kuyaona, lakini hawakuweza kusikia hayo mambo. Manabii walitabiri sana mambo ya kuja kwake Yesu Kristo. Kwa hivyo walikuwa na uono katika mawazo ya kiroho, walikuwa naona kwa mbali, lakini kwa macho yao hawakuona. Kwa hivyo katika maisha yale waliishi wakitamani nyakati hizi ambayo Yesu anaongea juu yake. Walikuwa natamani kusikia kutoka kwa yake Yesu Kristo, lakini hawakupata. Lakini wao hawa wanafunzi wake walipata nafasi ya kuona na hata kusikia. Hata sisi tunaweza mshukuru Mwenyezi Mungu na kusema ya kwamba tumebarikiwa, kwa sababu katika nafasi nyakati hizi mambo ya Yesu Kristo inazungumzwa na tunayaona na tunayasikia. Bwana asifiwe sana. Kuna wale ambao walitutangulia, ambao ni mababu zetu, hawakusikia habari ya Yesu Kristo, hawakuona miujiza ikitendeka, lakini mimi na wewe tunaishi katika nyakati zile ambazo Ukristo upo, Ukristo uko wazi na tunaweza kujisomea hata kusikia. Ninaambiwangu na babangu alikuwa ananiambia kwamba yeye ndiye alikuwa mwinjilisti wa kwanza, na kile tu alikuwa anafanya ni kwenda kusomea watu Biblia peke yake. Sababu ndiye alikuwa tu angalau anaweza kusoma katika kijiji kimzima. Kwa hivyo kila jioni anaenda na Biblia. And it was only the book of Mark, the Gospel of Mark, ndio alikuwa na anawasomea, ndio ilikuweko katika lugha ya Kikuyu. Anawasomea, wanasikia hizo story, watu wanafurahi sana kusikia mambo ya Yesu Kristo, vile alikuwa anatembea huko Kapernaumu, huko kwingine, hawa watu wanashangaa huyu mtu alikuwa wa aina gani? Hebu imagine, wewe sio kama hao. Ati unaweza jisomea. Unaweza sikia habari za Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo iko kila pahali. Kwa hivyo hata nasi tunaweza kusema kama hawa watu walioambiwa na Yesu Kristo, kubarikiwa ni sisi. Tunao injili kila pahali. Ukifungua simu, injili iko hapo. Messages, sijui kama umepata ngapi asubuhi ya leo kutoka kwa watu tofauti tofauti. Scriptures, isn't it? Na by jioni ni nyingi. Ukifungua runinga siku ya leo, programs nyingi ni za injili ya Yesu Kristo. Sisi tumebarikiwa.
Kama vile Yesu Kristo aliambia kwamba blessed are the eyes that have seen what you have seen. For I tell you that many prophets and kings wanted to see what you see, but did not see, and to hear what you hear, but did not hear. Sisi tumebarikiwa. Kwa hivyo kama sisi tumebarikiwa, nasi tuwe kama hawa wanafunzi ama wafuasi, sio wanafunzi wa Yesu Kristo, wafuasi wa Yesu Kristo ambao walimfuata na wakakaa katika hali hiyo ya kumpenda na kumfuata Kristo kabisa. Wakaona na macho yao, wakasikia na masikio yao, na wakatenda yale waliyotumwa kuyatenda, kufanya injili na kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu, sio ufalme wa ulimwengu huu. Nasi tumetumwa siku ya leo ili tuwe wakilishi wa Yesu Kristo. Wacha tuwe watumwa ambao wanapeleka injili ambayo ni ya ukweli, injili ambayo inageuza mioyo, injili ambayo inaweza inua, injili ambayo inaleta wokovu katika maisha ya watu katika ulimwengu. Bwana atusaidie na atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru sana asubuhi ya leo kwa neno lako ambalo umetuzungumzia, vile ulivyokaa na wafuasi wako na ukawatia nguvu, ukawapa mamlaka na wakaweza kuieneza injili yako katika city zile ambazo uliwatuma. Nasi kama wafuasi wako tunakuomba tutie nguvu kila wakati, ili tunapoeneza injili yako tuwe tunaifanya tukiwa tumeongozwa na Roho Mtakatifu. Na Mungu, ya muhimu sana ni kwamba majina yetu ikadumu katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu hiyo ndio ultimate ya maisha yetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tubariki zote, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, utuongoze na endelee kututendea mema. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kitambo tufanye sadaka, nitamuita Veronica ili aweze kuja atupe mawili matatu.